Mtume na ujumbe. Amen. Mtume na mjumbe ndio kitu tunachohubiri leo. Mtume na ujumbe. Hata kanisani kwetu hapa kuna mtume. Amen. Kuna mtume Apostle Daniel Msokwa. Wote tuseme mtume Apostle Daniel Msokwa. Ametumwa na Mungu akatuachia ujumbe. Akatuachia ujumbe. Mtume na ujumbe. Rudia tena, mtume na ujumbe. Hakuna mtume pasipokuwepo ujumbe. Ehe, turudie tena. Hakuna, wote tuseme hakuna mtume pasipokuwepo na mjumbe. Pasipokuwepo na ujumbe. Haleluya. Kwa hivyo mtume ni mtu aliyetumwa akapewa ujumbe, au Biblia zingine zinasema maneno. Haleluya. Kwa hivyo mtume ni mtu aliyetumwa na maneno au na fundisho la kutuletea. Sasa kwa nini mmekusanyika? Amen. Mmekusanyika ili kusikia ujumbe wa mtume. Si kama mnanielewa? Ili kusikia ujumbe wa mtume. Na mtume naye akasikia ujumbe huo kwa Kristo, naye ametumwa na Kristo kuja kutuletea sisi nini? Ujumbe. Kwa hivyo na sisi ili tuwe connected na mtume na Kristo, haleluya, lazima tuufuate nini? Ujumbe. Haleluya. Mkristo ni aliyepokea ujumbe. Amen. Wote tuseme maana ya Mkristo ni aliyepokea ujumbe. Amen. Kwa hivyo unapozungumza kwamba mimi ni Mkristo, maana yake nyingine nimepokea fundisho la Kristo, au kwa maana nyingine nimepokea injili ya Kristo. Na ndio maana ya ujumbe, ndio maana ya Ukristo, waliopokea ujumbe wa Kristo. Haleluya. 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 Mapatano yangu na Kristo it whereby ninafanya au ninafundisha niliyoambiwa nifundishe, au nimeyashika yale niliyoambiwa niyashike. Ili kuwa mwanafunzi wa Kristo ni kuushika ujumbe na kuelewa ujumbe na kuishi kwenye huo ujumbe na kuufundisha, kuupeleka ujumbe na kutaka kuona ujumbe ule unastawi. Kwa nini uko hapa? Uko hapa kuelewa ujumbe na kuishi huo ujumbe na kuishi huo ujumbe, lakini na kuupeleka na kuufundisha huo ujumbe. Unafanya wanafunzi na wewe ukafanya wanafunzi kwa kuelewa ujumbe wa Mungu. Kristo hakututuma kufundisha Torati. Kristo ametutuma kufundisha Injili. Jamani, naeleweka ninavyoongea? Kwa hiyo sisi ni mashahidi, ni mashahidi wa ujumbe wa Mungu katika Kristo Yesu. Tumeitwa tufundishe ujumbe wa Kristo Yesu na sio Torati. Torati ilibeba unabii wa anayekuja ambaye ni Kristo Yesu, kwamba anakuja na ujumbe. Musa anasema atakapofika Yesu Kristo msikilizeni yeye katika mambo yote, na ambaye hatamsikiliza atakataliwa mbali, atakatiliwa mbali. Haleluya. Kwa hivyo wote wanafunzi wa Yesu Kristo walipomfuata aliwafundisha. Haleluya. Aliwafundisha ujumbe. Jamani, mada yetu ya leo ni nini? Ujumbe wa mtume. Mtume na ujumbe. Ninakuweje Rafiki wa Kristo ninaposhika ujumbe, lakini si kushika tu, kuupenda ujumbe na kuwa willingly kuutangaza ujumbe kwa muda unaofaa au kwa muda usiofaa. Haleluya. Utaandika Warumi 15 mstari wa 20. Nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio. 20, 15:20 Warumi inasema hivi. Biblia yangu inastahili na kitafsiri ya habari njema. Kiingereza anasema Biblia inaitwa Good News. Anasema hivi, nia yangu imekuwa daima kuhubiri habari njema. Unasikia maneno ya mtume hapa. Mtume anatufundisha ujumbe, lakini nia ya mtume ni kuhubiri habari njema. Lakini nao anaowafundisha wanageuka, wanakuwa kama yule yule mtume. Nia yao pia wao inakuwa kuhubiri habari njema. Nimesema kusudi la kutukusanya ni kufahamu ujumbe, lakini ni kutaka ujumbe huu ufahamike. Hayo ndio malengo yetu na hiyo ndio nia yetu. Mitume walipewa ujumbe. Amen. Mitume walipewa ujumbe wa kuusambaza. Anasema hivi, na nia yangu tena na harmonies, nia yangu imekuwa daima kuhubiri habari njema. Neno zito hili. Mgeukie mwenzio umwambie kwa taratibu tu, nia yako wewe ni nini? Kama mfuasi wa Kristo uko chini ya msingi wa mitume na manabii wa Agano Jipya, nia yako wewe ni kuhubiri habari njema. Tena nia hiyo niko inazidi nia zingine za kuoa, za gari zuri. Amen, zinazidi hizo nia ya kuhubiri habari njema. Moto unaowaka ndani si kama moto wa kutaka gari Land Cruiser. Moto huu ni wa tofauti, wa kutaka Kristo ajulikane. Paro Hormans Shermans Prosh askipo maheneremans sedre hanormans. Baba, nisaidie kuliandaa kanisa lako, nisaidie kuliandaa kanisa lako. Kanisa lenye utukufu, si kanisa nyonge. Baba Bwana, kazi hii bila wewe siwezi. Anasema habari njema popote pale ambapo jina la Kristo halikupata kusikika, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Kwa hivyo tunaposema msingi wa Kristo tunamaanisha mtu aliyepokea ujumbe wa Kristo. Kimsingi Biblia ina jumbe mbili. Amen. Kwenye Torati kulikuwa na ujumbe wao, sisi tuna ujumbe wetu unaitwa Injili ya Bwana. Haleluya. Kristo ameleta Injili. Warumi 1. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Anasema hivi Warumi 1, anasema kutoka kwangu mimi Paulo mtumishi wa Kristo na mtume niliyeteuliwa Na kuitwa kwa ajili ya kuhubiri habari njema. Haya. Mimi na wewe tumeitwa na tumepewa ujumbe ambao unaitwa Injili au habari njema. Kwenye neno lingine inaitwa neno la msalaba, au kwa maneno mengine inaitwa kweli. We are preachers of the truth. Second Kanyamas. Hey, maneno haya yananichoma, yaani nayahubiri lakini napata raha fulani ambayo nashindwa kuielezea. Anasema hivi, kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya Mungu. Mbili anasema hapo kale Mungu aliwaahidi watu hii habari njema kwa njia ya manabii. Umeona? Agano la Kale walikuwa wana ahadi ya Mungu kwa ajili ya Kristo anayekuja. Baba zetu walipewa ahadi. Kristo kwenye Agano la Kale hakufunuliwa, ila walipewa ahadi. Hapa Paulo anasema waliahidiwa, the promise. Amen. Waliahidiwa. Kwa sisi kwetu Kristo sio ahadi tena. Ameonekana kwa wazi. Watu wameisha kula naye. Watu wametowezea naye ugali kwenye bakuli moja. Kwao ilikuwa ni ahadi, kwetu sisi sio ahadi. To them it was a mystery. Kwao ilikuwa ni nini? Au fumbo. Haleluya. Hapo kale, unaona inatumia neno hapo kale. Hapo kale Mungu aliwaahidi watu hii habari. Kwamba Mungu aliwaahidi, wote tuseme kwa sauti wote, tumekuja kujifunza habari njema, si ndivyo? Wote tuseme Mungu hapo kale aliwaahidi baba zetu Injili. Kwa hiyo wao waliahidiwa, sisi tunaishi kwenye kitu ambacho waliahidiwa. Ndani ya Injili kuna msamaha wa dhambi. Sisi tumesamehewa tayari. Kuna mtu anangoja kusamehewa? Kila aliyempokea Kristo alifanywa kuwa mtoto wa Mungu. Ni past tense, amen. Ni kitu kilichopita. Walimsubiri, tunaye. Habari njema kwa njia ya manabii wake katika maandiko matakatifu. Tatu, nimeipenda zaidi. Anasema hii habari njema inamuhusu mwana wa Mungu. Kwa hivyo Injili ni habari zinazomhusu mwana wa Mungu. Kwa Injili sio nimenunua suti 20. Nimenunua magari 20. Nina kanisa kubwa, nina TV. Nina wake watatu. Mke wangu ni mweupe kama Masharo. Injili ni habari zinazomhusu mwana wa Mungu aliyenipenda na akanifia kwa ajili yake, akafa kwa ajili yangu. Jamani, nani anaipenda Injili mpaka hapo tu? Kwa hiyo ndicho nitakapokuwa naenda kufundisha huko nje. Hataenda kuwatukana matusi. Ni walevi, waone midomo yenu ilivyo nyekundu. Waone, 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 waone. Mwaka jana tumehubiri vilabuni sana. Na walikuwa wanazima mpaka usiku. Nakumbuka maisha wanazima muziki, tunaanza kuhubiri vilabuni. Dafora ambaye nikuta na hubiri vilabuni. Isese, kilabu cha Isese, Dafora nikuta na hubiri. Wanatoka wote kwenye vilabu pale, wanakuja wanaanza kusikiliza. Nyie tunawapenda, tutukane. Haleluya! Injili sio matusi ya kuwatukana. Nyinyi wenye dhambi, mafirifiri yatakuwa yanaingia kwenye pua huko, yanatokea kisogoni, filifili limechomoka mbele. Unalisubiri filifili watachoma kwenye moto wa jehanamu. Japokuwa ni kweli, si ndivyo? Moto wa jehanamu upo, Lakini tusiende kuwapelekea watu habari za kuwatisha. Injili ni pendo la Mungu. Haleluya. Hii habari njema inamhusu mwana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo, na ubinadamu wake aliokuwa mzao wa Daudi. Haleluya. Hebu tuende kwenye Yohana 17 mstari wa 8. Biblia yako itakuwa inasema tofauti kidogo, lakini maana ni ile ile. Nyingine inatumia inasema maneno, hii inasema ujumbe, ni kitu kile kile. Anasema hivi, mimi nimewapa ule ujumbe. Haleluya. Yesu hapa anazungumza nani? Yesu. Jamani, hebu niangalieni huku. Anayezungumza kwenye Yohana 17 anasema nimewapa ujumbe ni nani? Yesu. Anasema mimi nimewapa ule ujumbe ulionipa. Kwa hiyo naye alipewa ujumbe. Anasema ametupa sisi, nao wamepokea, wanajua kwamba kweli nimetoka kwako, na wameamini kwamba wewe ulinituma. Haleluya. Haleluya. Timotheo, mnaona jamani, Yesu anasema ametupa ujumbe. Kwa hivyo Mkristo ni mtu aliyepewa ujumbe. Unafanya nini na ujumbe uliopewa? Ndio swali la kujiuliza, unafanya nini na ujumbe uliopewa? Timotheo wa pili, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, tasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio. Timotheo wa pili mstari wa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 10 anasema, wewe lakini umeyafahamu mafundisho yangu. Paulo anamwambia mtoto wake Timotheo, anasema wewe lakini umeyafahamu mafundisho yangu, mafundisho yangu, mwenendo wangu na makusudi yangu katika maisha. Haleluya. Imani yangu, uvumilivu wangu, upendo wangu, subira yangu. Haleluya. Lakini nimeipenda zaidi hapa mwanzoni, nasema wewe lakini umeyafahamu mafundisho yangu. Ni lazima ukiwa unakaa chini ya mchungaji ufahamu anachofundisha. Si kama mnanielewa jamani? Hebu niangalieni huko, wengine mnaanza kulala. Lazima kama unakaa chini ya mchungaji fulani, Mungu aliyekuweka pale, ni lazima ufahamu anachofundisha. Mimi nafundisha Injili. Lazima kinachokujaa ndani yako kikujae nini? Injili. Na kitakacho kutoka kutoke nini? Injili. Na Injili tumejifunza ni habari zinazomhusu mwana wa Mungu, au ni ujumbe unaohusu mwana wa Mungu. Kwenda kuhubiri Injili na maana nenda ukahubiri mambo yanayomhusu mwana wa Mungu. Usiende kusema nimenunua Toyota, na mwenye dhambi naye anasema na mimi ninazo tatu. Utakuwa hujafanya kazi. Ukisema nimenunua Toyota mpya mpya, kumbe ya kwako umeagizia Japani, yeye ya kwake imekuja na ndege, iko kwenye makaratasi, ya kwako kilomita 300,000, tayari atakuwa amekupiga chini na Yesu wako. Yesu sio vitu, Yesu ni ujumbe. Anasema mimi ni maneno hayo mnayoyasikia, au mimi ni ujumbe huo mnaosikia, kaeni ndani yangu. Amen. Hebu niangalie, mimi ni maneno hayo mnayoyasikia, kaeni ndani yangu. Kwa hivyo kukaa katika Kristo ni kukaa kwenye ujumbe wa Kristo. Naongea vizuri jamani? Kukaa katika Kristo ni kukaa kwenye ujumbe. Ninaposema mimi ni mwanafunzi wa Kristo, maana nina ujumbe wa Kristo. Ninaposema mimi nimetumwa kufundisha watu, ina maana nimebeba injili ya kuwafundisha watu. Huwezi ukachanganya injili na torati kwa wakati mmoja alafu ukasema wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukawa ulikuwa mwanafunzi wa Kristo ila bado ulikuwa haujajua nini cha kuwapelekea watu. Mataifa wamepewa injili. Wote tuseme mataifa wamepewa injili. Nani anajifahamu kwamba yeye ni mataifa? Biblia ilivyokuwa inasema mataifa. Wote sisi ni mataifa, si ndivyo? Tunyoshe mikono. Mataifa ni nani? Wote sisi ni mataifa. Tuseme wote sisi ni mataifa. Paulo alikuwa ni Farisayo, Myahudi, si ndivyo? Myahudi. Matendo 9 mstari wa kwanza pale ukiendelea mbele, andika tu Matendo 9 utasoma. Paulo alikuwa anaenda kuwaua wanafunzi wa nani? Wa Yesu, wabeba injili, si ndivyo? Yeye alikuwa amebeba nini? Torati. Anawatafuta waliobeba injili kwenda kuwaua. Kinini kilimtokea njiani jamani? Mwanga, si ndivyo? Akapigwa na mwanga sharp. Torati inaanguka chini. Pa, chini. Akafunga macho yake, akafanya nini? Akafunga. Torati ilikuwa inawasindikiza watu kwa Kristo. Torati ilikuwa inawasindikiza watu kwa Kristo ili wahesabiwe haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa torati si habari yenyewe, ile injili ndio habari yenyewe. Si kama mnanielewa? Mitume, umesikia Lucas? Mitume hawakufundishwa tu injili wakaielewa, lakini waliifia injili. Maana ya Mkristo si tu kuelewa. Umesikia Dafron? Hauishi kuelewa kutafsiri maagano, lakini tuko tayari pia kufia tunachokiamini. Si kama mnanielewa? Mngenielewa ungenipigia makofi. Mmetulia sana. Woo! Sehadanomis. Paulo kilichomuua ni injili. Jamani, si mtaenda kusoma Matendo ya Mitume, utaona waliomtuma ni makuhani, Mafarisayo, watu wa Agano la Kale hao, si ndio? Makuhani, watu wa Musa, Mafarisayo, watu wa Musa, wasimamizi wa mafundisho ya Mafarisayo. Wakamtuma, twende kawachukua wanafunzi wa Yesu kule, wanafundisha mapotofu, nenda kawachukua. Akapigwa na mwanga. Alipokutana na Yesu akaanza kufundisha Injili. Wale wale waliomuua Yesu, Mafarisayo, hawa hao ndio wakaanza kusema, ehe, jamaa ametugeuka, tumuue. Paulo dakika mbili amekaa kwenye mji huu wa Damaska, hajatoka hata kwenye ule mji. Anasema Yesu mliyemuua ndio Mwokozi. Sasa ameanza lini kuhubiri kwamba Yesu ndio Mwokozi? Lini tena ametusaliti? Sasa ni lazima tumuue. Tunakumbuka wakamteremshia mpaka na kwenye kikapu, kuna muda fulani teremsha kwenye kikapu Paulo. Paulo bwana, bado tunakuhitaji, teremsha kwenye kikapu. Akakimbia. Popote panapohubiriwa habari njema, dunia inaanza kukuangalia tofauti na mara ya kwanza. Kwenye habari njema kunahitaji kujikana, kunahitaji uwe tayari kudharaulika na kubezwa. Habari njema maana yake pia ni njia ambayo inahitaji kujikana. Ndio maana hata mtumishi hapa alikuwa anazungumza juzi, habari njema haihitaji machanganyo, inahitaji unyoke. Ukitaka kufundisha habari njema, acha upuuzi, nyoka na Bwana, nyoka na Bwana, nyoka na Bwana, acha upuuzi. Dunia tunaishi kwa muda mfupi tu. Juzi tulikuwa tunamzika kaka yake Mwakajumba. Hivi hata miaka 30 amefika, 40 amefika. Amefika 40. Tunaishi kwa muda mfupi sana. Fanya vizuri kwa muda ulionao sasa. Usikae kwenye magrupu ya kijinga jinga. Oh, Pastor Dani, unajua mimi simuelewi.
Unajua sisi. Piga kofi, mwambie nataka kusikia habari za Kristo. Sitaki kusikia upuzi. Umewahi kuona wapi mtu anamsema kiongozi wake kafanikiwa? Hata akiwa na makorokoro. Sikiliza, Musa alienda kuoa sehemu ambako Mungu, huyu Mungu namfahamu, amekataza, si ndio? Alimuoa mtu wa mataifa, Musa. Wana wa Israeli wakaanza kumsema. Mungu aliwafanya nini? Musa alikosea? Si alikosea? Lakini kwa nini Mungu aliwaadhibu waliokuwa wanamsema? Mungu anapenda mambo ambayo mtumishi wake anakosea yaache, adili naye yeye na Mungu. Usiingilie wewe, atakufanya vibaya. Mungu kawaua watumishi wengi waliokuwa wanamsema Musa. Sio kama unanifahamu, unanisikia? Watumishi wengi. Ah, yule mzee Kimeo bwana ametutoa Misri. Basi sasa ametutoa Misri, tulikuwa tunakula nyama na nini na nini, saizi huku yani mambo hayaeleweki. Kumbe Mungu anasikia. Wakawa wanataka wampindue na kwenye uongozi. Anasema Musa, ondoka. Musa akasema ehe, mmekuwa. Anasema leo ndio mtanijua kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Hey. Kuna mambo tunaweza tukakosea, shut your mouth. Funga mdomo. Utakwenda na maji. Hujui tukiwa na Bwana tunakulilia nini, tunamlilia nini kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu naweza nikakosea, Mungu anajua jinsi ya kuniambia au jinsi ya kunichapa mimi tukiwa naye. Shut your mouth. Mind your own business. Secretaries. Shebana na masanos. Siku moja nitawaambia habari ya Apostle Dani kwa undani mfahamu. Mimi kuna vitu vingi nimekaa naye karibu, kuna vitu vingi nimeviona kwake. Amen. Kuna vitu vingine hamvifahamu. Haleluya. Huduma hiyo yahusu kuhubiri agano jipya. Haleluya. Huduma ya haleluya inahusu kuhubiri agano jipya alilozianzisha Yesu Kristo. Kwa kueleza hayo, Paulo anajitofautisha na wahubiri wengine ambao hawafanyi sawa kuhusu jambo hili. Sinaelewa. Kuna wahubiri tupo kweli tunahubiri, lakini hawamlingani, hawamsemi Kristo kama ipasavyo. Kuna mhubiri juzi nilikuwa namsikia anasema unahitaji kutoa sadaka ya kifalme. Umeelewa? Sadaka ya kifalme kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Umeona? Na watu wanapiga makofi. Na ni mhubiri mkubwa, kwa vipimo vyetu tunasema wahubiri wakubwa wanaonekana Channel 10. Mhubiri mkubwa sio mwenye namba nyingi ya watu. Sijidanganye. Yesu anasema hivi, Yohana ni mkuu kuliko manabii wote, lakini mdogo kabisa kwenye ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana. Unaweza ukawa na watu watano lakini unahubiri ufalme. Si kama unanielewa? Unaweza ukawa na watu watano lakini unahubiri ufalme, unahubiri injili ya Kristo, njia ya Mungu katika Kristo Yesu. Hahubiri Torati. Torati watu walilipia kuingia kwenye ufalme. Sisi Kristo ametulipia kwa damu yake kuingia kwenye ufalme. Anasema hivi Nikodemo, inakubidi uzaliwe mara ya pili ili kuurithi ufalme. Mtumishi wa watu ameacha kazi Canada, alikuwa anapokea zaidi ya milioni 30. Kaja akamtafuta Niko Mbeya, alafu unayachezea yale maneno, mnagombana gombana makanisani. Hamfanyi kusudi la Bwana. Kila saa amesema huyu, amesema huyu, amesema huyu. Kusudi la Bwana linaharibika. Ujinga.
Funga midomo kwa nani kasema hiki, nani kasema hiki. We have a great business to do in the house of God. Kuna mtu amekufa kwa ajili ya hiki tunachokizungumza.
Angalia msalaba,
Shamas.
mwangalie aliye juu yake,
Donas.
sio mwanadamu.
Shamas. Tito 1:19. Hii ni misingi ya imani. Ninachohubiri kinaitwa misingi saa nyingine ya imani. Misingi ya imani. Shamas. Paulo baada ya kuijua hii hakuogopa shoka. Hakuogopa shoka. Ukiangalia kwenye zile picha Paulo anakuja Mafarisayo wanamshika Paulo, wanamwambia leo umekuja kufa. Walikuja wanajeshi fulani wa Kiroma, unajua wanavaga sketi fulani za draft. Ukiangalia paja, mwili wako kwa kajumba ndio paja hiyo. Abushoka ashiki na mikono miwili moja tu na anakata, sijui akiweka mikono miwili anafanya hivi. Alifanya tu hivi kichwa cha Paulo alifanya kiliruka pa. Tafsiri nyingine ya wabeba ujumbe ni walio tayari kufa kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Yesu anakuja kumshika Petro, anakuja kumshika kwa sababu ya kumfundisha Kristo. Akasema hamwezi mkaniua kiheshima kama alivyokufa Bwana wangu. Niwekeni miguu juu, kichwa chini. Ndio mauti ya Petro. Haleluya. Tito 1 mstari wa 9. Tito 1 iko mbele ya Timotheo wa pili. Tito 1 mstari wa 9 inasema hivi: ni lazima ushike kikamilifu ujumbe ule wa kuaminika kama ulivyofundishwa. Mkristo, maana ya Mkristo ni aliyeshika ujumbe kikamilifu kama alivyofundishwa. Tuseme wote kwa sauti jamani, mimi ndo namalizia. Tuseme maana ya Mkristo ni aliyeshika ujumbe kikamilifu. Kikamilifu. Jamani, nawaandaa wanafunzi hapa. Hivi wangapi wananisikia maneno haya? Ukisikia mtu Yohana, ukisikia mtu Petro, ukisikia mtu Bartholomayo kwenye Biblia, ni watu walioelewa ujumbe wa Kristo, wakayatoa maisha yao kwenye ujumbe huo, kwamba tuko tayari kukisema hiki, weza tukiwa wazima au weza tumekufa, lakini tuko tayari kukisema hiki. Niko uko tayari kumsema Mungu hata asipokupa kazi ya benki kama babako. Maanisha maneno unayozungumza. Nimekaa mbele yenu mara nyingi, unakuta nafundisha hapa, sijui nikitoka hapa naenda kula nini. Uongo mama Shaka? Miaka mingi nimekaa hapa, lakini nikikaa hapa mnaona meno, tabasamu, furaha, naruka kuliko nyie. Kwa nini? Ninalo tumaini ambalo mlioni. I have the life. The way of God. The way. Uzima wa Mungu unaniconsume ndani.
Sitetemeshi na chochote. Forward I go. Forward I go. Let today. Shepronos. Mtumishi wa kweli yuko tayari kufa au kuishi kwa ajili ya maneno anayoyasema. Huyo ndio mtumishi wa Bwana. Hatuhubiri kukupamba pamba tu, hatuhubiri kukupampu pampu. Tunahusiana na tunachohubiri.
Amen.
Karuka, tuna uhusiano na tunachohubiri. Mungu aliniambia niko hauna misingi yangu, nenda kwa Apostle Dani kajifunza misingi yangu. Umewahi nabadilishaga ujumbe toka nimekutana na Apostle Dani? Sibadilishi, kwa sababu ujumbe huu ni mifupa yangu, ujumbe huu ni ngozi yangu, ujumbe huu ni utumbo wangu. Mimi na yeye hatuna tofauti. Kalalalas setama sadola penulos takenesh pelino sendamai balasho tontema kia basoa ishato ishatola pene andosore senso prolos. Yes. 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 Nimedhamiria kuhubiri ujumbe kuliko kuishi na watoto wangu. Si kupambi pambi na kueleza moyo wangu ulivyo. Nimedhamiria kuishi ujumbe. Yoyote ambaye anapenda familia yake, anapenda mke au watoto kuliko mimi, anifai. Jesus first. Jesus first. Yesu kwanza. Yesu kwanza. Mwambie mwenzio Yesu kwanza. Wamenisema, wamenisema Yesu kwanza, acha upumbavu, kaa kimya. Yesu kwanza. Shut your mouth. Naitwa mjinga kwenye nyumba ya Mungu. Shut your mouth. Yesu kwanza. Paulo anasema, Petro anasema, mkiona masimango, kelele, matusi yanakufuata, ujue unaye roho wa Bwana. Ukiona watu wamekaa kimya kwa ajili yako, ujue hauwaletei infect yoyote, hauna madhara yoyote kwenye ulimwengu wa roho. Sema Bwana. Siku moja nikaona kuna wachawi wamekuja Uhindini wakubwa sana, wanamtukana Yesu. Sijajua hata sijui kilinishika kinini. Yaani nikasema kufa niende kafie pale, lakini hawa naenda kudili nao. Wakasema yeyote akitokea hapa Mbeya anayemsema Yesu anafia hapa hapa madhabahuni, anafia hapa hapa pale mbele yangu. Nikaenda peke yangu. Sasa nimefika karibu kule, nimeshtuka, sikuelewa kilichotokea. Lakini inaonekana ni kivumbi kilitokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuwa tayari kuwa shahidi wa Bwana. Kuwa tayari kuwa shahidi wa Bwana katika namna zote. Acha upuuzi, acha maisha ya kipumbavu, muishie Bwana. Wakati wetu wa kuishi ni mdogo mno. Stop stupidity. Live for Christ. Oh, house. Shele Hamas. Anasema lazima uishike kikamilifu ujumbe wa Kristo. Hawa waliotuletea maneno haya walidhulumiwa.
Yaani unaona koli wanamchoma, unaona koli wanamfungulia simba zinamla, wakati unamwangalia wanakwambia mwache Bwana, wakasema tuko tayari kuufuata moto unaowaka kuliko kumwacha Bwana. Nyie mmekaa mnabishana, nani awe kiongozi, nani awe wa pili, nani atumwe huku, nani atumwe huku. Upuuzi. Maneno haya yanatakiwa yakuingie, yawe wewe, ya kuasili sehemu zote, ya kuasili sehemu zote, ufe kabisa mwili kwa ajili ya mambo ya kidunia, ya kuasili kabisa. Petro, Yohana walikuwa kila siku wanatishiwa mauti. Yaani kama mji wa Mbeya huu wanatishiwa mauti kwamba acheni, fungeni midomo. Lakini ndivyo Jumapili nyingine au Jumatano nyingine walikuwa wanaingia, wanasema kila siku waliingia kwenye nyumba za watu. Walikuwa hawaogopi tishio la mauti. Ndani ya ujumbe wa Kristo kuna ujasiri uliopita kiasi. Yoyote aliyebeba ujumbe wa Kristo ana ujasiri kuliko simba. Haumtishi na chochote. Haumtishi na chochote. Ukiona unatishika, ujumbe haujausikiliza vizuri ukauelewa. Unaogopa binadamu. Wataniona naimba. Wataniona naimba. Unataka uonekane na Mungu au uonekane na binadamu? Paulo anasema ningekuwa nawaogopa wanadamu mpaka sasa nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Kwa hiyo kama unaogopa wanadamu, wewe sio mtumishi wa Kristo. Hiyo ndio ilivyo. Na anasema atakuonea aibu siku ya Bwana. Kwa sababu wewe ulikuwa unamuonea aibu. Askofu fulani akiona nahubiri haya atanitenga. Unaogopa askofu? Tell down. Saa 6:03. Amen. Tusome Wakolosai, tumalizie hapo Wakolosai. Wakolosai 1:25. Jamani, nani ameelewa ujumbe huu? Tunafunga hapo. Nani ameelewa ujumbe huu? Usipoelewa uliza swali. Usipoelewa ujumbe wa Yesu, utafanywa mateka na mafundisho ya kibinadamu. Leo safisha nyayo, Jumapili ya kusafisha nyayo, Jumapili nyingine ya kusafisha miguu, Jumapili nyingine ya kusafisha uso. Jamani, nyinyi hivi mnasomaga hata neno la Mungu? Njooni msafishe nyayo, njooni msafishe uso. Jamani, damu ya Kristo kuna kitu imeacha kutusafisha. Kwa nini kila siku unajiona ni mwenye hatia, unahitaji kusafishwa damu, kusafishwa nyayo, kwa kusafishwa nyota? Tuone na mkutano mkubwa wa kusafisha nyota, na mkutano mkubwa wa kusafisha nyota. Mahubiri ya wanadamu. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi, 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 narudi kutoka mbali. Bwana unikaribishe sasa.
Niko alikuwa baadaye. Hata Mzee Skola mfahamu huyu. Ah, mwemona. Kutoka mbali Bwana unikaribishe, Bwana narudi, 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 narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe, Bwana narudi, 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 narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe, sasa narudi. Turudi msalabani, si ndivyo? Haleluya. Turudi msalabani. Wangapi wanasema wataisema injili ya msalaba bila kuogopa, bila kuona aibu? Haleluya. Jesus is the end of the Lord. Anasema hivi Wakolosai 1:25, anasema nami nimefanywa kuwa mtumishi wa kanisa kufuatana na mpango wake Mungu ambao alinikabidhi. Unajua Paulo alikabidhiwa mpango wa Mungu kwa faida yenu. Mpango wenyewe ni kutangaza kwa ukamilifu ujumbe wake. Jamani, nimeongea mengi leo, ni siku tumejifunza Mkristo na ujumbe. Amen. Mpango wa Mungu ni kukamilisha, kuhubiri ujumbe wake kwa ukamilifu. Nani yuko tayari kuhubiri ujumbe wa Mungu kwa ukamilifu? Haleluya. Usiache kuhubiri ujumbe wa Bwana kwa sababu ya mapito fulani. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunakuja kuhubiri hapa hapa. Tuliambiwa mwenye nyumba, unakumbuka Mashaka? Tuliambiwa mwenye nyumba isema anakuja kuifanyia ukarabati the floor. Kwa hiyo mtoke. Tunaambiana na mke wangu hata hela ya mboga hamna. Anasema mtoke kwenye nyumba. Lakini tukawa tunakuja kuhubiri hapa. Kwa hiyo kuhubiri hakusemi kwamba unakuwa na majira fulani mazuri. Tunamhubiri Mungu, mambo mengine tunaweka kando. Wamenisema kando. Atuseme wamenisema, wote tuseme wamenisema kando. Sina kodi kando. Mume amenipokea kando. Mume amenikimbia kando. Yesu kwanza. Yesu kwanza. Yesu kwanza. Yesu kwanza. Haleluya. Kwa hivyo Jumapili tunaendelea na ibada kama kawaida inayokuja, lakini Jumanne ni ibada special kwa kila mtu kumshukuru Mungu kwa kuvuka mwaka. Kwa hivyo tunakaribisha. Mimi nimemaliza. Mwenye swali, sisi sio wale tunaohubiri haturuhusu maswali. Mwenye swali ambaye hajanielewa, wiki ijayo nitaendelea tena kuongezea vitu fulani, lakini pia ambaye hajanielewa unaweza ukaniuliza swali. Mmenielewa wote? Makoli, mbona kama unatabasamu? Mmenielewa? Yameingia haya. Haya ni uzima. Nikifa mimi au nikienda Marekani, tutakuwa na muungano mimi na wewe rohoni, ukiendelea na haya. Ukitoka kwenye haya, muungano wetu umetoka. Paulo anasema mnapokuwa kanisani na mimi nipo. Kwa nini anakuwepo? Kwa sababu mnahubiri maneno ambayo amewaachia. Kwa hiyo umoja wenu na Kristo haufi, au umoja wenu na yeye haufi. Umoja wetu na Apostol Daniel unatakiwa udumu na uendelee kudumu kwa sababu ya neno alilotufundisha. Kama mmenielewa, nipungieni mkono. Nyosha mikono hiyo miwili. Baba, asante kwa kuongea nasi. Ninakushukuru kwa ujumbe.
Umetuita kuzungumza ujumbe, si tu kuhubiri ujumbe, lakini hata kuweza kufa kwa ajili ya huo ujumbe. Bwana, tusaidie tuache mambo ya utoto utoto, nani kasema, nani kafanya hivi, nani kazila hivi. Tukusongelee msalaba na tufahamu sana msalaba. Ulisema, ukatemewa mate, ukapigwa, ukachakazwa, ukatobolewa mbavuni, haukuacha kuhubiri neno la Bwana, na unaendelea kuhubiri mpaka sasa ndani yetu. Ulivuka vikwazo. Saidia watoto hawa, mama hawa wavuke vikwazo, wasiviangalie vikwazo kwa jina la Yesu. Watoke kwenye mambo ya kitoto kitoto, mambo ya ulimwengu ulimwengu, wafikirie sana mambo ya nyumbani kwao kwa jina la Yesu. Ninawabariki na ujumbe huu, ujumbe wako o Bwana, ukakue, ukaseme ndani yao, ukawafundishe, wakutanapo wasiongee ujinga, wakaongee maneno haya kwa jina la Yesu aliye hai. Tusaidie tuyajaze maneno haya mbele kwa jina la Yesu. Ninambariki kila mmoja aliyefika Bwana. Mwingine anaweza akawa na upungufu wa afya katika namna fulani, anasikia mwili unauma, ninatamka uzima na amani. Mwingine anaweza akawa ni kwenye ndoa, natamka shalom kwa jina la Bwana. Shalom, shalom, shalom petos talush fotima lanas shalom metolomonas dolus pontarmos shalom mentolomonas. Amen. Pigia Bwana makofi ya washindi. Amen. Amen. Karibu Mama Shalo, sijui Mashalo, eh? Pastor Isaya karibu. Pigeni makofi mtu wa Bwana.